Ijumaa Aprili mosi ya 2022 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kucheza saa 4 usiku. Aisha Masaka atambulishwa rasmi Sweden. Na habari nyingine nasema Auntie ajiunga familia ya Mr. Right. Ligi ya vijana ya kikapu kuanza Mei 7. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Tanzania yapaa nafasi moja FIFA ikishika nafasi ya 130 duniani. Gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Kafu wapindua mechi Simba Gendarmerie yazipeleka machinjioni saa 4 usiku. Chama cha usafirishaji cha ahidi usafiri kwa mashabiki. Jeshi la polisi ulinzi mkali huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aucho Feitoto kuikosa Azam. Dybala achagua kwenda kuitumikia Atletico Madrid. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Simba akili zote kwa USGN, Manula na wenzake baadaye. Mechi ya Simba na Gendarmerie kuchezwa saa 4 usiku. Faisal Aucho waipa wakati mgumu Yanga. Gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Aucho aiweka njia panda Yanga. Rasmi Feitoto kuikosa Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa 19. FIFA yachunguza madai ya Misri kunyanyaswa. Tulia Marathon Mei 6 Mbeya. Na habari nyingine nasema ni Cameroon, Morocco, Tunisia, Ghana na Senegal. Hao ndio wawakilishi wa Afrika katika kombe la dunia huko Qatar 2022. SMZ kuunga mkono sauti za busara. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema mechi dhidi ya USGN kupigwa saa 4 usiku ni ile ya shirikisho kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa Simba Sports Club na USGN, basi itapigwa usiku kuanzia mishale ya saa 4 kamili hapo siku ya Jumapili. Rais wa CAF Dr. Motsepe ayapongeza mataifa matano Afrika kwenda Qatar. Bernard Morrison anasema tutashinda mchezo wetu, ni ule wa Jumapili dhidi ya Gendarmerie. Kumbuka katika mchezo wa awali walitoka sare ya goli 1-1 na Morrison akiwa ndiye aliyefunga goli pekee la Simba Sports Club la kusawazisha kwa mpira wa kona. Habari nyingine nasema Van Gaal amuonya Erik ten Hag kwenda Manchester United, na Diamond yasema lazima nifanye show Oxygen Arena. Wamachinga Sport inapambwa na habari kubwa inayosema Simba na Gendarmerie kuchezwa saa 4 kamili usiku. Aisha Masaka alivyoanza maisha ya Ulaya. Na habari nyingine nasema bosi afichua ishu ya Mayele kusajiliwa Yanga haikuwa rahisi. Adebayo awaandalia surprise Simba uwanja wa Mkapa. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Feitoto avunja ukimya. Anasemaje? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aprili 6 Yanga na Azam FC zitapambana katika mchezo wa ligi kuu mzunguko wa pili. Wanawake Barcelona Madrid wavunja rekodi. Rekodi ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Mcheza kikapu kufanya makubwa. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23. Sako Kanuti waipa mzuka Simba. Simba waibuka na staili mpya. Pambano kupigwa saa 4 usiku. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inayosema wanne wana kazi maalum. Kambi Simba kuhamishiwa uzunguni. Ngoma kupigwa saa 4 kamili usiku. Mechi ijayo itakuwa ni kati ya Simba na USG katika uwanja wa Mkapa. Morocco anaitaka namba yake Yanga. Habari nyingine nasema Ibenge asema ni Mayele tu. Katika mechi ya Yanga na Azam FC, Ibenge anasema kwamba Mayele ndio mtu ambaye ni tishio katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yanga kuifuata Azam kikubwa, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Azam Complex, kocha Mazi. FIFA kudili na ishu ya Salah, ni vile vitochi ambavyo vilikuwa vinamulikwa kwa Mo Salah. Manchester United versus Leicester ni EPL kesho Jumamosi saa 1:30 usiku Old Trafford. Mzimu wa Whitney wa mtesa Konde Boy. Na habari nyingine nasema makipa waikwepa jezi namba 1. Mpira mpya wa World Cup noma. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa nasema huku wakivaa USGN Jumapili, Simba wasema Adebayo ni wa kwetu, wadai ni uhakika atatua Simba. Bosi afunguka kila kitu, ambebesha zigo zito. Sako arejesha shangwe Simba, daktari athibitisha yupo fiti kuivaa USGN. Tabu iko pale pale, Feitoto aiwahi Simba ligi kuu. Simba Sports Club versus USGN sasa kupigwa saa 4 kamili usiku kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika. Azam FC wamfuata Onyango na dau kubwa. Na Cross Dongo ni Liverpool versus Watford Jumamosi saa 8:30 mchana. Man United versus Leicester Jumamosi saa 1:30 usiku. Hiyo ndio ligi kuu ya Uingereza. Basi tumalizie na gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa, nasema Harmonize adaiwa hana nyota ya mapenzi, maex wake wachambuliwa. Msanii Bongo Movie afanye unyama. Ni unyama gani? Basi nunua gazeti lako uweze kujua kwa ndani zaidi. Na habari nyingine nasema sakata la Wema na maajabu 18 kupata mtoto. Nana asema Rayvanny kanipa pesa nyingi. Zuchu asema mabinti wadogo wameharibiwa. Basi hili ni gazeti la Ijumaa likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 4 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.